Naam, ndugu mtazamaji wa Haven Right TV, waligani popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Haven Right TV, lakini pia usahau kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukianzia YouTube andika Haven Right TV unatupata kwa uzuri kabisa. Andika Facebook Haven Right TV, lakini pia bila kusahau Instagram Light of the World TZ. Na leo niko katika mfululizo wa nabii mbalimbali ambazo zimetabiriwa na mtumishi wa Mungu Prophet FM Judicate, na leo zinaanza kuleta bashasha baada ya vitu kadha wa kadha kuonesha vinaanza kutokea sasa. Na kati ya nabii ambazo nimekuletea siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Haven Right TV, ni nabii moja ambayo mtumishi wa Mungu mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 alitabiri katika ibada ya Alhamisi, majira ilikuwa ni saa 11 na dakika 27, alitabiri kwa habari ya kuinuka kwa nguvu ya Sabaya, na sasa tunaanza kuona hivi karibuni amefutiwa mashtaka tayari, lakini lengo kubwa la unabii ni kuona nguvu ya Sabaya inainuka, lakini pia kurejea madarakani. Noti hiyo, ndugu mtazamaji wa Haven Right TV. Hii ni miendelezo ya nabii ambazo akitabiri mtumishi wa Mungu Prophet FM Judicate lazima kweli inatokea. Na ibada ya
Kama ilivyokuwa kwa Makonda ndivyo itakavyokuwa kwa Sabaya. Haleluya. Ninaona Sabaya nguvu yake inarudi na ninaona nafasi yake inafufuka. Mungu natusaidie, ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Yes, unaweza ukakaa sasa.
pili ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 4, ni Jumapili mwaka wa 2024. Majira ni kuanzia pale saa 11 na dakika 20. Ni majira yale yale ambayo Mungu alikuwa alisema naye Alhamisi, lakini pia siku ya Jumapili amesema naye tena majira yale yale, hajaenda mbali sana, kwamba nguvu ya Sabaya inainuka tena.
Naona nguvu ya nani? Naona Sabaya nguvu yake inarudi. Haleluya. Ninaona na yeye kuna mambo yanakuja mbeleni kama ilivyokuwa kwa Makonda ndivyo itakavyokuja kwa nani? Ninaona analikava ulimwengu wa roho na mabadiliko ameshaanza kutokea upande wa Sabaya. Haleluya. Haleluya. Mungu natusaidie sana. Amani na iwe nami.
Na ndugu mtazamaji wa Haven Right TV, kwamba hizi ni shuhuda ambazo mtumishi wa Mungu anazitabiri na zinakuwa ni kweli, na lengo ambalo tumezileta shuhuda hizi mbele zako ni kuhakikisha kwamba au kukuambia kwamba nguvu ya Sabaya ambayo tayari mtumishi wa Mungu ameshaitabiri lazima inakwenda kuinuka, lakini pia lazima arejee kwenye uongozi. Hiyo ndio kitu kikubwa. Mashtaka tayari yamefutiwa, yuko huru sasa, hakuna mtu yote anayemshtaki, lakini kinachosubiriwa sasa ni unabii huu kutimia, Sabaya kurejea madarakani katika ngazi ya uongozi. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Haven Right TV, lakini pia usisahau kutufollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kutufollow ruhusu notification, ili kila unabii unapotolewa basi uwe namba moja wa kuziona nabii hizo, lakini pia na kushangaa vitu ambavyo Mungu anatenda katika madhabahu ya Light of the World Ministry Tanzania, Uyole, Mbeya. Asante sana, tuonane katika mfululizo wa shuhuda zingine ambazo mtumishi wa Mungu Prophet FM Judicate anaendelea kuzitabiri katika madhabahu hii. Asante sana, uwe na wakati mwema.